Kama zamani Twente na Sulemani wanaongea na kuongea, si bado tunaendelea.
Mkali wa Rhymes Suleiman Msindi Afande Sele ambaye hajatoa albamu kwa kipindi kirefu sana amesema kuwa anatarajia kuachia album na hatojali swala la mauzo au soko, kwani anachohitaji ni kuwapa elimu mashabiki wake. Afande anayewakilisha mkoa wa Morogoro mji kasoro bahari amesema hatofikiria soko kama litalipa au vipi, akidai kuwa anachohitaji ni kuwapa elimu wa Tanzania na wengi humtumia ujumbe kwa njia ya simu wakitaka kununua album. Aidha, mkali huyo amemalizia kwa kusema kuwa kwa miaka ya karibuni kumekuwa na malalamiko mengi miongoni mwa wanamuziki wa Tanzania juu ya kushuka kwa soko la albamu za muziki nchini ikilinganishwa na awali, huku malalamiko zaidi yakiwa kwa wauzaji wa nakala feki za muziki huo. Okay, Afande Sele wakilisha Morogoro. Osindira Hanoga, chezea Afande wewe.
Siku ananiuliza kazi mpya lini kamanda?
Mabadiliko Kenya, maendeleo Kenya, amani kote Kenya.
Wasanii mbalimbali nyota nchini Kenya wamezidi kuonyesha moyo wao wa upendo wa kuhubiri neno amani kwa ajili ya uchaguzi mkuu kwa kutoa wimbo wao mpya uliobatizwa jina Change. Baadhi ya wasanii wa muziki nyota ambao wamefanya kolabo hiyo kali wameona Shosti Avril na vile partner wake naye huyu ni Maria, na kuna mshikaji hapo Jim Watt na Alasi Rabbit Sana na Jua Kali ambao kwa pamoja wanawakumbusha wananchi nchini humo kuwa na umoja na kuwasisitiza kwamba mabadiliko yoyote yanaanzia kwa muhusika mwenyewe ili kuileta Kenya yenye maendeleo na mafanikio kwa vizazi vijavyo. Pata kionjo kifupi cha wimbo huu wa Change from the top artist in Kenya.
Kenya, mimi ndio change. Mabadiliko Kenya, maendeleo Kenya, amani kote Kenya.
J J J utavote once twice.
Mimi ndio change.
When I look in your eyes, you make me feel like I wanna fly.
Madaktari katika jimbo la Lagos wa University Teaching Hospital wamebainisha kuwa mwanamuziki nyota wa Nigeria Oluwabimpe Susan Harvey aka Goldie alifariki dunia kutokana na tatizo la damu kuvuja kwenye ubongo lililosababishwa na shinikizo la damu. Vyanzo mbalimbali vya madaktari wa hospitali hiyo vimethibitisha kuwa kuvuja damu kwenye ubongo wa Goldie kumesababishwa na shinikizo la damu. Uthibitisho huo umeondoa uvumi uliotolewa awali na meneja wake pamoja na mashabiki kwa msanii huyo alikufa kutokana na tatizo la damu kuganda kutokana na safari ndefu akitokea kushuhudia tuzo za Grammy nchini Marekani. Madaktari wamedokeza kuwa vipimo zaidi vya kimaabara vinatakiwa kufanywa nje ya Nigeria ili kubaini iwapo tatizo hilo lililomuua limetokana na matumizi ya dawa za kulevya, kutokana na ukweli kuwa ni nadra kwa mtu wa umri mdogo kama wake kupatwa na tatizo la damu kuvuja kwenye ubongo. Ama kweli sasa uchunguzi zaidi tunausubiri.
They do me like juju. The love turn me to mumu, oh. I dey tackle like.
Please don't judge me, and I won't judge you.
Mapenzi ya wasanii nyota nchini Marekani Rihanna na Chris Brown yameanza kuingiwa na dosari tena kwa mara ya pili baada ya Chris Brown kugundua kuwa lazizi wake huyo amekuwa akichat na aliyekuwa mpenzi wake Drake kwa kutumiana message kwenye simu yake ya mkononi. Tukio hilo ambalo limethibitika kutokea hivi karibuni katika sherehe za utoaji tuzo za muziki za Grammy limeonekana kumkasirisha tena Chris kiasi cha kuamua kuachana tena na Rihanna. Imeelezwa kuwa Drake bado anampenda sana Rihanna, na kama utakumbuka kuwa njemba hizi zilitwangana ngumi juzi kati katika klabu moja kutokana na wote kumgombania shosti huyo. Sasa swali ni je, Chris akiachana na Rihanna atakuwa amempa nguvu Drake kuendeleza tena malavidavi yao? Pole sana Chris, ila uliyataka mwenyewe mshikaji wangu. Mwanamke apigwi ndugu yangu, na kaa ukijua kuwa doa hilo kamwe halitoweza kufutika. Man, I ain't judging you Chris Brown, but it can happen to me too. Wanasema kweli, one man's trash is another man's treasure.
They got you so angry, making you wish you were blind.
East Africa mnatazama E-Newz hapa. Mimi naitwa Alan Lucky, kipenda niite bwana harusi. Niko na H Baba in the building.
Hatari watu Mwanza hara.
Double on my right side here. Ganja man. With Dominic himself. Tazama E-Newz, burudani ndo sehemu ya maisha.
Keeping it five ndani ya nyumba, yani maisha ni burudani na burudani ni maisha. Come on, keep watching your station.
Yeah, ni burudani ambayo unapata hapa East Africa TV. Kama kawaida basi ni E-Newz ndani ya EATV. It's me Dominic Nyalifa. It's okay, chezea Nyalifa, lakini don't be afraid to play with me, alright? Na katika Hala 5 zetu moja kwa moja hapa tunaye brother anasema yap yap Domi, mambo yanasemaje bane? Mimi na pai familia ya Mungi family iliyopo TMK Mikoroshini. I say napenda sana especially my mom, my uncle Zubeda, Fatuma, Alima, Snati. E-Newz ndio mpango wote. It's me mtoto mpole mpole Ibrahim Mungi Junior from TMK Stereo Hala. Na mimi nasema hala sana, sana sana TMK. Kuna brother anasema I respond by the name of Simon Mwasa. I'm from Kigoma. I'm giving my Hala 5 to my father Mwasa and my mother. I love them so much. Na zingine nazitupa kwa Dominic mfalme wa Hala 5. Chezea Nyalifa wewe utadeki bahari. Ai, washikaji mnatoa mabomu nyie. No, majani alikupa Gongo la Mboto leo utadeki bahari. Okay brother. Kuna brother mwingine anasema hi, naitwa Ridhi Korongo na pai Eric Lawrence, Laurent Ragaza, Marciana Mahanda, Mr. Weber and those who watch E-Newz. Thank you. Kuna brother wawili hapa anasema Hala 5 ni aje tu hapa Hala 5 wana wote wa Geita. Chezea pamoja DJs wewe utaumia mia. Mimi nasemaje, chezea DJs hapa East Africa Radio utakimbia. Na kuna brother mwingine anasema hello East Africa, hello to my brothers Geoffrey Mushi, Josephat Mathayo and Gilbert Mushi at Machame. Kieri, it's your guy Invo Mushi called the nickname King Peas from Machame Kieri. Chezea Nyalifa wewe, jikoki kwanza ile pa. Cheza Nyalifa kweli, it's my year you guys. Na kuna brother mwingine anasema naitwa Sylvester Moses wa Bunda, natoa Hala 5 kwa mtoto wa Mama Emma, Nuru B, Jimmy, Bonnie, DJ Bundu na wengine wote wanaonisoma bila kumsahau mama wa Mipalo Joyce. E-Newz Hala 5. Thank you my brothers. Chezea Nyalifa nitawazima z. Yeah. Video Hala 5 yetu man, this is crazy.
You are watching East Africa Television. Kuna Tinako, Sandra Margaret, Mariona Mbizo, naangalia East Africa Television. Ha.